Mimi ni mdau na mkazi wa Kigamboni. Hata mimi nimekuwa nikisikia habari ya maandamano kwamba watu wanatangaza maandamano yanakuwa yafanyike Tanzania. Lakini ukweli kwa mtazamo wangu mimi kama Mtanzania na kama mwananchi wa kawaida, nikikaa na kuangalia nchi yetu ilipofikia hapa ilipo na viongozi wetu vitu ambavyo wamevifanya ni vikubwa sana. Kwanza kabisa unaanza kuangalia why tuandamane? Je, tunaandamana kuzungumzia tija zilizofanyika na viongozi wetu, au tunaandamana tunatoa elimu gani kwa Watanzania wenzetu? Kama wenzetu wamefikia hatua ya kuamua kufika kuandamana, mimi nadhani wangekuwa wanaandamana kwa maana kusema mazuri ambayo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameyafanya. Kwa sababu ukweli wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Mama huyu alipoichukua nchi, watu wengi walidhani kwamba miradi itasimama, uchumi utayumba na mambo mengi ambayo yalikuwa yanazungumzwa kwa sababu ya dhana tu ya kwamba ni mwanamke. Lakini mimi naweza nikasema yule ni mwanamke shupavu, jasiri na kiongozi, kwa sababu ametimirisha yale yote ambayo kiongozi anatakiwa kuyafanya. Wote tunajua kabisa toka ingia madarakani ameruhusu uhuru wa habari, lakini pia amewatoa watu magerezani ambao walikuwa wamefungwa, na ametangaza kwamba mfumo wake wa uongozi utakuwa umesimama katika R4. Sasa kama kiongozi ametekeleza miradi mikubwa, tunaona mradi wa maji kule mpaka tumezindua sasa hivi hatuna mgao wa umeme kama ilivyokuwa mwanzoni. Tunaona pia amejenga mashule, amejenga kata, vituo vya afya viko kila kata. Sasa na miradi mikubwa yote imeshatekeleza. Kigongo Busisi, Wasukuma kama marehemu Magufuli alivyokuwa anazungumza kwamba wanateleza sasa hivi kwenda kule. Lakini sio tu lile daraja litainua uchumi wa Geita, uchumi wa Muleba, uchumi wa Katoro kule, uchumi wa ile kanda ya kule yote Kagera itanyanyuka kiuchumi kwa sababu ya ile daraja. Effect yake inakuwa multiplied, watu watapata ajira, watu watapata huduma bora, watu watapata mahitaji yote muhimu yatakuwa yanaenda kwa wakati. Lakini uende mbele zaidi, ukianza kuangalia kwamba okay, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amesimamia uchumi wa nchi yetu, kalipa madeni, watu walivunjiwa bureau, kawarudishia hela zao. Sasa jamani, leo hii sisi badala ya kusimama na kuweza kumsupport au kuhakikisha tunamuunga mkono kwa kufanya maandamano ya amani na kuzungumza yale yote mazuri ambayo amekuwa ameyafanya. Hakuna jambo zuri ambalo linakosa changamoto. Changamoto ziko ndogo ndogo. Hizi changamoto zilizopo ni changamoto za kukaa chini na kuweza kujadiliana, kujua lipi linatatuliwa kwa kiwango cha namna gani. Kwa sababu tunavyozungumza kama wasomi, unavyozungumzia maendeleo, maendeleo ni changamoto. Kila unapotatua tatizo linazuka tatizo lingine, na ndio maana unakuta haya maisha yanaendelea, tunaendelea, watu wanaendelea kubadilishana nafasi za kazi, watu wanaendelea kubadilishana na hii dhana. Nafikiri wenzetu wanahitaji kujitafakari sana, kwa sababu mimi sioni kama ni mpango wenye tija wa kufanya maendeleo ya kutaka kutoa changamoto kwenye serikali ambayo iko madarakani. Serikali iko madarakani imefanya kwa asilimia kiwango kikubwa sana cha kuweza kuhakikisha kuwaletea tija wa Tanzania. Kwa hiyo mimi nitoe rai kama mdau, kama mwananchi mwenzao, wakae chini wajitafakari. Haya wanayoyafanya, je, yana faida ipi? Je, wanahitaji Tanzania iwe ni nchi ya maandamano? Tumeshaona nchi nyingi ambazo zikiwa zina maandamano amani inakuwa haipo. Je, maandamano yale yatahubiri amani? Yanahubiri usawa? Yanahubiri haki? Hivi ni vitu ambavyo wanahitaji wajitathmini. Lakini kama wana nia ya thabiti, kama nilivyozungumza kwamba wanaandamana kwa maana ya kuzungumzia mazuri yote ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan ameyafanya, mimi naunga mkono, wacha wafanye maandamano, kwa sababu Watanzania wanahitaji uelewa wa vitu vyote ambavyo vimefanyika na kwamba vimefanyika kwa sababu ya kwa ajili ya kwao wenyewe, ili waweze kuwa na maisha ambayo yanakuwa yanaita tija. Busara ipi itumike? Rais ameshatoa maelekezo na mimi sinaweza kuongea jambo lolote hapo kuhusiana na hii, kwa sababu amesema uchunguzi wa kina ufanyike.
Ili kujua chanzo na nini kinachofanyika au kitu gani kinasababisha haya mambo yaweze kutokea. Kwa hiyo tusubiri ripoti ya rais ambayo itakayotoka, then tunaweza kuwa na nafasi ya kuweza kutoa maoni pia kama wananchi. Watanzania wenzangu na wananchi, hususani wana Kigamboni, kwa kweli tumuunge mkono Samia Suluhu Hassan kwa sababu amefanya mambo yanayoonekana. Kila Mtanzania asimame kwenye miguu yake, atoe neno, atoe kwenye level ya familia, level ya undugu, level ya vyama vya siasa, level ya makanisa. Tuhubiri mazuri ambayo huyu mama ameyafanya ili nchi yetu iendelee kuwa na tija, ili nchi yetu iendelee kuwa na ustawi, ustawi wenye amani, ustawi wenye maendeleo, ustawi wenye uchumi. Kwa mimi niwahase tu Watanzania wenzangu kwamba tuache dhana ya kuzungumza kwenye vigenge, tujikite katika hatua ya kufanya kazi kwa bidii ili tutoe uzalishaji. Ni bora tukafanya uzalishaji tukaona tumekosa masoko ya mazao, tunaweza kuwa kwenye nafasi ya kuuliza serikali kwamba mazao yetu tuyauze wapi, lakini kama mazao yanahitajika tons kwa tons katika nchi za wenzetu na sisi bado hatuwezi kuzalisha kima hicho, basi tujikite katika kufanya shughuli za uzalishaji ili tuweze kuona matunda na maendeleo yetu yanavyokuwa yanakimbia katika nchi yetu ya Tanzania.
Oh yes, mambo vipi Mr. Mwani? Niko hapa Makunduchi Villa, sehemu ambayo kuna huduma nzuri zaidi ya mapumziko, lakini pia chakula, vinywaji, swimming, a lot of.